Na mimi umezaliwa wapi mpaka unataka kuweka ligi ambazo hazina msingi wala tija? Ni 6:13, 6:13, kama kawaida Ijumaa unaambiwa ni siku ambayo tuna ikaribisha weekend. Kwa hiyo burudani ni nyingi kuliko maneno. Kwa hiyo kwa uchache tunazungumzia kuhusiana na usafiri kwa siku hii ya leo bwana, nizungumzie baadhi ya wa abiria na kero zao ambazo sio nzuri kwa wastani. Unajua kuna mambo yanastahili kwamba uongee mbele ya watu, lakini kuna mambo mengine kwenye simu kwa kweli hayapendezewi. Yaani inafikia hatua anayeongea na simu na huyo anayejibizana naye ambaye hayuko pale, wao wamekuwa kama wadudu, hawana haya, hawajui vibaya, sura zao wanajichukulia kama wanyama. Alafu tukiangaliana sisi watu wengine tunajisikia noma, aibu, kwa sababu kuna baadhi ya mule mule abiria wengi wetu unakuta umri wamekwenda, na kama umri umekwenda ukiangalia unaweza akawa ni mama kwa mwanamke au bibi au anaweza akawa baba au babu. Sasa unapokuwa umepigiwa simu na umeshaona kwamba hii simu inaweza ikaleta maneno ambayo sio mazuri kwenye watu, basi ni vyema ukamkatia au ukamjibu jibu moja tu kwamba sawa, nimekuelewa, nitakutafuta kama nusu saa au nitafute kama nusu saa kama simu yako inakuwa haina muda wa maongezi. Lakini si vizuri habari zenu za nyumbani kwamba sijui familia ile una ukorofi, ndio wamemweka kikao lakini asikii, mara sawa nimekuja nimetoka na wewe hujanipa hela yangu, mara hivi. Jamani, mnatufedhesha wengine wenye sura za ubinadamu. Ni kweli kama tungekuwa hatuhitaji hizo kero tungeliweza kukodi usafiri binafsi. Ni sawa, lakini siku hazifanani. Na kama wewe pia unakuwa na maneno mabaya mabaya kwenye watu hayastahiki, alafu wewe unasadikiza kuongea, kwa nini usichukue wewe chombo chako afu ukatuacha sisi tuliokuwa wastaarabu tukapanda kwenye huo usafiri wa kwa pamoja tukafika salama usalimini? Mnaongea maneno ambayo mabaya, na wengi wao wanakuwa wa hao wadada wa. Mimi sijawahi kumuona hata mvulana mdogo ukamkutia eti yuko kwenye daladala akaanza kuongea, oya vipi jana sijui ulinifanyia hivi lakini leo usinifanyie hivi. Yaani yale maneno ambayo ni yana ugumu ndani yake kuyatamka. Hatuwezi kumkuta labda mkaka anapoteza muda wake, na akiona kwamba labda limemporonyoka huyo aliyekuwa amempigia simu, basi yeye utamkuta anahuzunika mpaka sura yake anaitafuta pa kwenda kuiweka. Lakini hawa wadada wa kisasa wadada wa kisasa wanashindwa mazingira mazuri mpaka na wale wadada wa miaka hiyo. Kina sisi tulikuwa wastaarabu, tulikuwa tuna haya, tuna aibu, lakini sio wa kisasa. Inakuwaje? Sehemu ya daladala sio ya kufanya appointment na mtu kwamba eti nilikuja jana sijakukuta, leo mimi sipotezi nauli yangu, nilikuja ukanifanyia hivi na hivi. Sio binadamu. Hatuoni aibu? Umri mdogo tuna mambo mabaya, tumechoka kuanzia sura mpaka nywele zetu. Mpaka malaika ya manyoya ya mwilini, sijui wengine tunaita malaika, sijui mwingine anahitaji, manake kila mtu ana maneno yake kwa pale mazingira ambayo alikuwa amelelewa nayo. Mpaka yamebadilika rangi, hayajulikani ya kijivu, hayajulikani ya chanikiwiti, hayajulikani haya malaika ya aina gani kutokana na mabalaa. Tuache tabia ya kupokea simu na kuongea maneno marefu ambayo si maneno mazuri kwenye republic. Tumia maneno yale ukiwa wewe peke yako uko ndani kwako, uko chooni, nenda utajijua mwenyewe ukikumbwa na jini, shetani, ibilisi huko, manake sehemu nyingine si salama pia kuongelea na simu. Utajijua mwenyewe, lakini kwenye daladala sio ubinadamu kuongea maneno ambayo hayana tija, hayana mwelekeo wowote, lakini pia ni kuwavunjia adabu wazazi walioko kwenye gari ile, na ukija kuangalia wao ndio waliokuwepo pale. Kwa hiyo hata hayo matusi unayomtukana huyo, humtukani huyo unayemtukana kwenye simu, unatutukana sisi tuliokuwepo pale. Kwa hiyo kwa leo mimi nimekwazika sana na usafiri kwa siku hiyo ya leo. Naomba niishi hapo, twende mapumziko na